There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Elvis, Elvis, Elvis. By the way, mi nakupenda Elvis. I love the way you do your work. Huwa unamsaidia Senior Dave sana. Lakini now Elvis, I'm very sorry. I'm very sorry. Pole kwa kile chenye unapitia. Pole. Manake hiyo hali ambayo Elvis unapitia sio hali ya kawaida. Elvis, before you die, we pia unastahili kupata dhabihu. Elvis, unastahili dhabihu. Kile kitu chenye umefanyiwa, kile kitu ambacho huyo adui amekufanyia, lakini atakufa. We usijali. Lakini if Elvis, you will come out of that place, if Elvis, you will be okay. By the thank God and make sure once I will try so much. Senior Dave anafaa tutafutie huyu kijana Elvis dhabihu. Elvis atakufa. Elvis atakufa kwa hii studio. Ama kama hatakufa, atakuwa mtu mzima, ataoa bibi ya watu, aleta msichana ya watu who is very beautiful, lakini msichana ya watu ambayo iko very beautiful inahitaji ipate watoto na nayo itengeneze generation ambayo inakuja. Hiyo msichana atatoroka Elvis, atamtoroka na asubuhi, maana anapata nguvu za kiume. Elvis yana nguvu za kiume zimeisha, ama hata kamulicha kameshaisha, kamekanyagwa mpaka kakarudi kwa tumbo. Mimi naongea something which is very serious. Elvis anafaa kuwa covered by the blood of Jesus Christ. That is the reality. Manake Taikuni yeye amekuwa so covered by the blood of Pangi. Imemuokoa. Hata last time, maana kama unaweza ukaangalia vizuri, Elvis amekapitia. Kama ni kukanyagwa, Elvis amekanyagwa. Not even once, not even twice, it's more than. Sasa niambie, huyu ni mtoto wa watu. Huyu ni mtu ambaye na yeye anaongojea kesho na kesho kutwa apate mwanamke, azae watoto, na yeye aishi maisha ya watu wengine pia wanaishi. Manake this world you will not just die like an onion. Yaani ukufe tu, uzaliwe peke yako, uishi peke yako na ukufe peke yako. Hata mamako anakaa mahali fulani hivi anasema heri nisingezaa huyu, heri nisingezaa. Kama saa hii mimi ninajua tu mahali watu wakina Champe wako wanasema heri tusingezaa Champe, unless wao pia ni wachawi kama huyo anko yake, ni kama generation yao yote ni ya wachawi. Manake wacha niache hiyo, I will be coming with that. Sasa hii wacha kwanza tuangalie mambo ya Elvis. Elvis mimi nimemuonea huruma. Mimi nimeonea Elvis huruma, kile chenye amefanyiwa, ile kukanyagwa ambayo amekanyagwa. Ingekuwa ni mimi, Nafikiri ningekufa wakati huo. Yaani somebody anakanyagwa, unaona venye hata kama Bravo hana nguvu, hata kama hana nguvu, lakini ile ya kukanyaga hivi hawezi kosa bwana. Ile ya yani ameinua mguu wake juu hivi yote, alafu akashika miguu hivi, akafuruta kucha juu katikati ya miguu. Anakanyaga kama mwenye anapasua kuni, kama mwenye ana struggle ili hizi kuni siweze kukatika vipande viwili. Swali. Sijui mimi mbona nilimuonea huruma Elvis. Alafu baada ya kufanyiwa hayo yote, eti tena tusikie Elvis amekuwa kidnapped. Mimi namuonea huruma Elvis. Na by the way, watu wangu sijui nyinyi mnaona vipi? Manake I think it's yesterday, no, juzi nimeongea kuhusu Elvis.
Hii hali yenye anapitia, nikasema Elvis amekuwa kidnapped just for nothing, yani hajakosea Bravo, anapitia hali ngumu tu bure. Lakini sijui kama mna hate Elvis, mbona mlinitusi? Sijui ni mambo yenu ama ni mambo ya mavingumu, I don't know. But Elvis anateseka, ama mimi ndiye naona vibaya? Elvis anateseka. Bravo akakuja ile siku akamfinya. Charles akakuja akamfinya. Yaani sasa imekuwa tu maisha ya Elvis ni kufinywa tu. Swali, try to think. Hii kufinywa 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 kufinywa, si atafinywa mpaka hizo polisi siwe ngumu kama mayai, kama mawe, zimezoea kufinywa. Alafu sikicha kuhitajika kufanya kazi yake, sipata asiwezi fanya kazi, maana zimekaa kama mawe, zimefinywa mpaka. Mimi sasa ninaona hapa hivi kuna kitu hapa ambacho ninaona, kwa sababu Elvis tunamhitaji. And let me tell you why tunahitaji Elvis. Elvis amesimama na Senior Dave. Elvis anaonekana mtu mwenye huwa anasaidia Senior Dave while Senior Dave is not there. Kile kitu ambacho iko, hata mkisema Senior Elvis aache kazi aende nyumbani, Senior Dave hatapata mtu ambaye anaweza akareplace Elvis. Mnaona how difficult it is kupata mfanyikazi mwaminifu, kupata mfanyikazi mwenye anaweza akasimama na Senior Dave. Watu wengine watakuja, they will not stand with Senior Dave. Ndio unasikia kesho na kesho kutwa Bravo amekuja amewaingililia, ama mchawi mwingine amewaingililia, wamebetray Senior Dave. But mimi naona Elvis alikuwa amesimama still. Elvis alikuwa amejitolea na aonekani kama mtu mwenye anaweza betray Senior Dave. Manake you remember hata wamekuja wamepewa pesa wambetray Senior Dave. But Elvis hakuchukua pesa. Remember saa hii wameambiwa tuambie mahali Senior Dave yuko. Elvis yeye ana stand still akisema sijui ako wapi, sijui, hata afinywe, but bado anasema sijui. Wakati Taikuni yeye asa asituliwa eti atakatwa, amesema hey, yuko nyumbani kwake, yuko nyumbani kwake, yuko nyumbani kwake. Do you see what I'm talking about? Ile kitu ambacho nawaambia, Elvis alishabubuchika, alishaanza kusema yuko nyumbani kwake. Nilisikia live. But Elvis anasema sijui. Which means mtu akuja azungumze na Taikuni vizuri, ampembeleze vizuri, amwambie niambie bosi wako yuko wapi. Hata kama bosi aliwaambia msiseme niko wapi, Taikuni atasema. Taikuni will just say ako mahali fulani na hiyo iishe. But ile kitu ambacho nimelearn kwa Elvis, Elvis anaficha the secret. Elvis knows how to protect Senior Dave, and that is what we need. So my good people, hii mambo ya Elvis imekaa mbaya. Mimi nikakaa nikatafakari, nikaonelea ikiwezekana Elvis atafutiwe tabibu. Elvis atafutiwe tabibu. Manake despite all these things zinazofanyika, Elvis bado mimi ninakaonea huruma. Kameteseka, kamepiwa. Si saa hii tu. Kuanzia chorea bado kanapiwa. Ndio manake akakuika kubwa. Ndio manake wengine wakikula wakinona wakikaa kanono wanataka pizza wanafumbata, lakini Elvis kanaendelea kukonda. Mungu akasaidie, Mungu akalinde. And I believe one day, one time, hii matatizo yote itaisha. Elvis, you will be okay. Mimi naendelea kukuombea and I pray you also endelea kumweka Elvis kwenye maombi. My good people, kuna mambo yanafanyika dunia hii. Unaweza ukakaa uko hapo mahali fulani umetulia and you may never know kile kitu ambacho kinafanyika huko nje ni kitu gani. Ndio manake nikawaambia kuna channel iko hapa juu nimekuwekea ambayo inaitwa Chokoo Mdaku.
We nenda tu hata search kwa YouTube Jogoo Mdaku, unapata hiyo channel, unapata visanga vyote vinafanyika duniani, unasipata huko. Kama saa hii video mpya imeingia huko ambayo inaonyesha vile mwanamke fulani aliuawa akidungwa kisu kwa matiti na bwana yake. Hebu fika huko, angalia mambo kama hayo, na udaku wowote ule uko huko, enda tu angalie. Those are things ambazo zinaweza zikakusaidia hata wewe ukarani ukajua kama the relationship imekuwa ngumu kiasi hiki, imekaa namna hii, what am I supposed to do? Mambo kama hayo, manake lililompata mwenzako nawe pia ni mwanadamu, linaweza likapiga hodi mlangoni kwako. Ukisa run from kwa mtu mwingine utajua vile utaepa. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Let's meet hapo kwa Jogoo Mdaku na pia on the next video. Mbarikiwe. But tuendelee kufikiria ni nini tunaweza tukamfanyia Elvis.